Hello, good people. Welcome and welcome back to our YouTube channel, The Omollo Family, guys. We missed you so much, guys. Guys, thank you for subscribing to our channel, and those who haven't subscribed, please subscribe to our channel, please, please, please. And like our videos and comment on our videos, guys. Today I'm planning to do a prank. That's why I'm outside. My boyfriend is inside the house. So what I'm planning to do is nimdanganye kuna mtu nimepita kwa gym, kuna mtu nataka wapigane na yeye. Kuna mtu amenichokoza, nataka nitetee kwa kupigana na yeye, tuone reaction yake, guys. So stay tuned, guys. Bye bye. Let's go to the video. Hello. Mambo. Tunasema uko wapi? Oh, umefika kwa hiyo gate ya court, sawa. Fanya aje? Ongoja hapo tunakuja na yeye saa hii. Si ulisema unaweza mpiga? Utulie hapo tunakuja na yeye. Unadhani unaweza piga mtu wangu na vile ako na nguvu? Kaa tu hapo, navaa socks. Saa hii nakuja. Tulia tu hapo mahali huko. Ama unaona plot iko hapo ya blue hivi. Ni blue ya dark blue. Kuja hivi kwa hiyo gate kwa hapo kwa hiyo ploti. Kuja tu hivyo. Tuko na yeye ndo tunatoka sai sai.
Nini?
Navaa socks twende. Tukuje yani.
Eh?
Ni nini?
Nani unaambia unakuja?
Ni mtu alinichokoza huko kwa gym yenye kuko chini, nikamwambia nakuja na wewe umpige. Na anasema anaweza kupiga.
Sasa utatembeanga nje ukichokoza watu ati nimpige.
Hebu tuende, ako karibu ameshafika umpige.
Ni nani?
Acha nimpigie tena niulize.
Nani ndio nakuuliza?
Ni boy fulani hapo kwa gym.
So boy fulani, mi story yangu inaingilia hapo aje? Unachokozana na watu alafu
Baby, twende unitetee, anasema anaweza kupiga.
sasa nikutetea ilianza aje? Umefika aje? Sasa siku hizi mna behave kama watoto. Mtu anasema mwenye anaweza piga mwingine ya.
Si anasema anaweza kupiga vile alikuwa ananichokoza, nikamwambia nilikuwa napita, mtu akaniita kwa gym, nikamwambia mimi niko na bwana.
So iliingia aje? Iliingia aje? Nani alichokoza mwingine?
Si usikize kwanza.
Ah. Sasa mi niliingiaje kwa hiyo story yote?
Sasa kwani kuna shida yote? Si wewe unaweza mpiga, si twende unitetee.
So kupigana iliingia wapi?
Sasa vile alianza kuniita, mimi nikamwambia sitaki uchokozi, aache kuniitaita.
Mm, mm,
Alafu akaniambia nimpe basi namba, atakuonyesha kama niko na huyo bwana.
mm,
Alafu nikamwambia yeye hawezi piga bwanangu, alafu akasema nikuje na yeye.
mm.
Nikamwambia yeye akuje huku kwetu.
Sasa umeambiaje mtu kwetu penye iko?
Akuniita. Sasa baby, si twende, hata ashafika. Hebu acha nichukue simu anapiga.
Baby, hauko serious. Hauko serious, hauko serious.
Hello, ndo tunatoka saa hii, simama tu hapo kwa gate.
Mnatoka na nani? Mnatoka na nani? Mnatoka na nani? Hiyo ndio swali, mnatoka na nani? Na unatoka unaenda
Si tunatoka na wewe.
kudu kwenda kupigana kwa barabara
Wewe ndo umpige. Hapa kwa gate, si kwa barabara.
hapa kwa gate, hadi ume invite mtu hapa kwa gate ati mnapigana.
Hebu tuende, alishafika bibi.
Hivi unakuanga sawa kweli?
Nakuanga sawa kabisa.
Hii unaona kama iko sawa?
Si twende umpige, kwani kupiga mtu ni shida?
Ai, zi mi hiyo story nitoe.
Wacha nizime bulb hapa tuende. Wewe unadhani na joke na tunaenda. Si twende.
Ah, mi hiyo story nitoe kwa hiyo story kabisa.
Na sasa kwani unataka nitetewe na nani nikishako?
Nitoe. Wewe ndio umeanza hiyo vita, ukipenda kwenda hiyo nje wenda tu. Mi si na we ukianza vita na mtu, unaanza na vita na mtu, unafaa upige vita na wanawake wenzako, wewe unapiga vita na wanaume surely.
Baby, huwezi sema hivyo. Baby, si unaona nafaa unitetee.
Kwani ilikuwa by force? Mtu akikuuliza nini, akikusalimia it was by force. Si wewe
Ni alikuwa ananilazimisha kumsalimia.
anakulazimisha aje? Baby, wewe ni mtoto unalazimishwa kitu surely.
Akasema nimpe namba atakuja kupigana na wewe basi kama mnaweza pigana.
So hadi mlilazimishana mnapeana hadi namba. Hiyo ni assault, hiyo ni police case, si kesi yangu. Hiyo ni police case.
Basi baby si alishapiga, ako hapo anabisha gate. Si twende.
Anabisha? Wacha hizo ujinga lavi, wacha hizo ujinga, wacha hizo ujinga.
Gate, kwani usikii mtu akibisha gate?
Hiyo kitu, wacha hizo ujinga.
Hata anapiga.
Nani ana?
Tunakuja, ndo tunatoka sai sai.
Mnakuja na nani?
Achana na huyu anakuja, anasema huwezi mpiga.
Swali yangu ni mnakuja na nani basi?
Anasema atakupiga mpaka kung'oe meno zote 32. Nakuja na yeye sai. Wewe unadhani unaweza piga bwanangu? Ndo tunatoka hapa kwa simama tu hapo dakika moja.
Baby, si twende.
Mimi sitaki vita za ujinga hizo. Sipigangi vita za ujinga mimi, za upuzi. Hiyo ni upuzi.
Baby, hata si mtu ako na muscles. Najua unaogopa nikikwambia gym, ana muscles kubwa.
Sasa ako na mani sasa wewe unaambia unaenda kwa barabara ukitangaza watu.
Ni kubwa kidogo kuliko yako lakini si kubwa sana.
So
Unaweza mpiga.
hata angekuwa mtoto, I'm not here to fight, my friend. Kama unataka kupiga vita, piga vita zako peke yako.
Baby, huwezi sema hivyo. Sasa alishafika.
Kenya ilibadilika, watu wapigani ovyo ovyo vile unadhani ati tunapigana.
Alishafika kwa gate, wewe twende umpige.
So
Si twende umpige.
wewe ukiniita hadi kwa gate, kuna kitu umepanga, wewe kuna kitu umepanga.
Baby, huwezi sema hivyo, wewe twende umpige na ache hizo.
Kuna kitu umepanga, so na niende wapi?
Sasa kwani unataka nitetewe na nani? Kitu gani yenye nimepanga?
Niende wapi? Mimi sikupanga kutoka kwa nyumba sahi.
Si kwa gate.
Sikupanga kutoka kwa nyumba sahi.
Sasa hivyo ndio uko na uoga.
Uoga gani? Mimi sitaki utoto. Uoga gani?
Sasa tutoke umpige.
Juu? Juu?
Juu alinichokoza.
Alikuchokoza aje?
Kunitisha namba na niko na mtu.
Kutisha na maana mbona ukampea?
Sijui ukuje umpige.
Wacha kunipima akili la. Wacha kunipima.
Na sasa mbona unajam na unaogopa ogopa? Si twende umpige.
Najam vile huwezi chokozana na watu kwa barabara.
Sijachokoza mtu, ni alianza uchokozi.
Hiyo ni kuchokoza ati yo niko na bwana hebu tunakuja kukupiga. Si wewe ungeenda peke yako upige.
Mimi siwezi enda peke yangu.
So kama unajua huwezi enda peke yako, mbona unani-involve?
Kwa sababu wewe ndio unafaa unitetee na mimi nikutetee. Si twende, wewe ni mwanaume, twende umpige.
Mimi nakutetea kitu right, nakutetea kitu right. Si hizi ujinga upuzi.
Baby, huwezi sema hivyo, imagine.
Hey, babe, unaweza fanya mtu afungwe jela bana wewe, nakuona.
Na sasa kwa nini unataka kwenda kwa choo juu ya woga?
Woga gani?
Unaona vile kameogopa. Mbona roho yako, mbona shati yako inafanya hivi?
Woga gani?
Mimi mbona shati yako inafanya hivi?
Eh, unataka nifungwe ubaki na yeye, si ndio?
Mbona shati yako kwanza inafanya hivi?
Ndio nakuuliza, unataka nifungwe ubaki na yeye. Huyo mwenye unaita.
Mimi nataka tu mpige mung'oe meno alafu ashike adabu.
So tukimpiga, okay. Nikimpiga, what is the result? End result.
Ashike adabu, ashike adabu.
Ashike adabu. Hebu acha hizo, acha hizo. Acha hizo. Fanya shughuli yako, mi nimalize vitu zangu.
Bibi, huwezi niambia hivyo. Hebu acha nimwambie unaogopa.
Wachana hizo, umwambie nimeogopa.
Acha nikufungulie uingie umpigie hapa kwa nyumba juu ni kama anaogopa.
Acha hizo ujinga.
Nakuja, acha nikuje nikufungulie.
Mbona una insist?
Kwa wapi key ya gate?
Mbona una insist?
Kwa wapi key? So ngoja nimwite, wewe unadhani hapa hakuna kitu nimepanga.
Nini umepanga? Mbona una insist?
Ni mtu anataka mpigane, unataka umpige umung'oe meno.
So
Sasa mbona unaogopa shati nafanya hivyo baby?
naogopa nini? Nimekuuliza nikishapiga
Shika adabu yake.
so akishashika adabu itanisaidia na nini?
Hata nisumbua tena. Si mimi ndo itasaidia.
Kama anakusumbua enda Karagita police station, report case.
Acha nimfungulie wewe aingie.
Report case ya assault.
Acha nimfungulie.
Unafungulia nani?
Sio mtu.
Wewe sasa hizo ujinga usikuwe na hizo ujinga, usikuwe na hizo upuzi. Unafungulia mtu najua.
Eh, namjua.
Najua uko na jokes mingi sana.
Sio kuje.
Nakuja kwa nini?
Umuone hata ako hapa kwa gate.
Wewe unajua umeanza kunibo. Unaanza kunibo na hiyo story yako kitu moja. Na tutakosana.
Acha nimfungulie gate ndo uache hizo pia.
Ukiguza hiyo mlango tunakosana, wacha hiyo upuzi.
Kwa nini tukosane? Kwa nini tukosane love? Basi shika ufungue basi kwa hutaki nimfungulie.
So mbona nini nakuwasha? Nini nakuwasha?
Si shika umfungulie kwa hutaki mimi nimfungulie.
Unanibo, nini nakuwasha?
Wewe si ushike umfungulie basi.
Unabo.
Mfungulie kwa hutaki mimi nimfungulie.
Nini sasa inakuwasha?
Si vile hajaingia huko nataka umpige kabisa umng'oe meno.
Leo nakuanga na sijui nini kichaa nakuanga. Mimi sikujua ati nilipewa msichana wazimu.
Baby, huwezi niita wazimu.
Kama nilipewa msichana wazimu na mimi sijui.
Huwezi niita wazimu hata siusikie akiongea huko kwa gate.
Kama nilipewa mtu wazimu.
Hata ananipigia.
Wewe unanipigia kelele.
Hata ananipigia. Hello, anasema uende umuongoje hapo kwa hiyo barabara hapo nje ya gym, atapitia hapo leo. Tutakuja naye tupite hivyo. Eh, enda tu.
Wewe unajua unakuanga na utoto.
Usimsikize, anasema tunakuja. Uende umuongoje hapo usimpigie kwake. Eh, anasema atakupiga akung'oe meno zote. Eh, akuvunje mkono pia. Oh, sawa sawa basi uongoje hapo nje ya gym tunapita hapo saa sai. Sawa sawa, asante. Na usidhani unaweza mpiga, wewe utapigwa hapo na watu wakuone ukipigwa na bwanangu.
Unakuanga na utoto. Hiyo unajua ni utoto uko nayo wewe.
Sawa sawa, bye. Bibi, sijajua unakuanga mwoga hivyo.
Usiniharibie siku sawa.
Sasa unaogopa kupigwa ndio unaitwa kuharibiwa siku.
Usiniharibie siku. So, unaogopa kupigwa siku hizi wewe una plan fight.
Eh, na plan mtu akinichokoza wewe umpige.
Una plan fight na kulipa aje? Kuchokoza ni mimi nimpige.
Ashike adabu, hiyo ndio inanilipa adabu.
Wewe si pia ukuwe na nguvu ukichokoza watu, wewe pia ukuwe na hiyo nguvu.
Ni yeye alianza uchokozi, si mimi nilianza. Ni yeye alianza. Sasa akianza mimi nilikuwa nifanye nini? Mimi nikamwambia ataonyeshwa na bwanangu.
Baby, fanya kitu ya maana, una waste time na hiyo story yako. Fanya kitu kingine constructive.
Sasa hivyo ndio uoga imekufikisha
Fanya kitu constructive.
mpaka unaweka mkia kwa miguu.
Fanya kitu constructive. Sawa.
Sawa basi, lakini ujue ukipita hapo kwa gym atakushika.
Fanya kitu constructive. Sawa.
Ni sawa basi.
Itakuwa nzuri kwako. Hizo utoto haitakusaidia.
Hello. Anasema hata mkikuja watu watatu anaweza wapiga nyi wote. Sawa. Okay. Si ni sawa, tutaenda. Tumesha plan na wewe, lazima tuende. Lazima tuende. Amesharudi akuko kwa gym, tutaenda huko wako maboi watatu.
Baby, unanibo bwana, fanya kitu yenye watu wanafanya bwana.
Na sina kwambia.
Watu wakikuwa kwa nyumba wanafanya wanakuwa busy bwana.
Basi ni prank.
God have mercy upon us.
Prank gani?
Ni prank.
Prank ya?
Utapiga.
What do you mean ni prank ya kuniprovoke?
Sasa ni prank, nione vile uoga yako imefika na ni umeshashikwa wewe. Na una jam. Ndio hii kamera basi. Ndio hii. Mimi ndio hii kamera. Si ndo ni? Sikujua. Sikuje baby love surely. Team Neta tushashika Team But Why, naona amejam tu sana. Anaweza pasuka anytime. Tumeshamshika. Guys, subscribe to our channel na mlike video na mleave a comment na mnipe prank next yenye nitamfanyia. Bye bye. Mwah.